Tunafahamu kwamba jamii ya kifugaji pamoja na jamii ya Kihadzabe inapatikana katika mkoa wa Manyara, na ukiwataja Wahadzabe kila mmoja anafahamu maisha wanayoishi jamii hii, ambayo maisha yao makubwa ni kuishi porini na chakula chao ikiwa ni matunda, nyama pamoja na mizizi. Leo hii mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga akiwa katika mkutano wa pili wa mwaka kati ya wabia wa maendeleo na wakala wa nishati vijijini REA, amesema sasa REA imefikisha umeme mpaka kwenye vijiji katika jamii hiyo ya Wahadzabe pamoja na jamii ya kifugaji, kitu ambacho kitakuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa jamii hiyo, huku akitaka wakandarasi wanaotekeleza miradi ya kusambaza umeme vijijini kuhakikisha wanakamilisha miradi hiyo kwa wakati ili wananchi kuanza kunufaika na huduma hiyo ya nishati kama ilivyo malengo ya serikali.
Umeme vijijini ni muhimu sana. Zahanati, vituo vya afya vilivyoko huko vikipata huduma, maanake ni kwamba tuna uhakika wa kupata huduma bora. Tunajua kwamba kwenye nishati hii pia tunakwenda kupambana na utunzaji wa mazingira. Nishati hii inatusaidia, wananchi wengine wanahama kwenye ukataji wa miti, uchomaji wa mikaa holela. Sasa tunapata nishati kwa ajili ya kupikia. Na aina hii ya nishati ambayo wengi tumezoea kuitumia huko vijijini ni kuni. Kwa uboreshaji wa nishati ya umeme mpaka maeneo mengine na uboreshaji pia wa huduma na gharama zake, utafanya watu waweze kuungana na juhudi za serikali katika utunzaji wa mazingira ili waweze kutumia nishati mbadala na kutunza mazingira yetu. Serikali yetu imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba inaweka sapoti katika huduma hizo. Viwango ambavyo vimeongezeka katika upatikanaji na uunganishaji wa umeme imetoa fursa kubwa kwa wananchi ambao wanaishi vijijini kutumia miundombinu hii kwa maendeleo binafsi. Kama ambavyo nimesema, imesaidia sana kupunguza uharibifu ambao unasababishwa na ukataji miti ovyo. Ndio maana pale awali nimesema nishati ya umeme inaunganisha katika maeneo mengi, ikiwepo maeneo makubwa sana ya mazingira ambayo tunaenda nayo sasa hivi. Kwa mkoa wa Manyara kiasi kikubwa sana sisi ni wanufaika wakubwa, na mkoa umeendelea kunufaika sana sana na miradi kadhaa ya nishati ambayo imeendelea kufanyika vijijini. Miradi hii imeendelea kuwa mikubwa. Changamoto za kuchelewa kukamilika miradi sio kubwa sana, zingine zinatokana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini zingine ambazo zipo ndani yetu zinafanyiwa kazi. Rai yangu mimi kwa miradi ambayo inaendelea kufanyika katika mkoa wa Manyara, tuhakikishe kwamba tunaiwekea mkazo na kipaumbele. Ndugu washiriki, mkoa wa Manyara, asili ya mkoa wa Manyara ni mkoa wa kilimo na kifugaji. Jamii za Wamasai, Wahadzabe wako katika mkoa wa Manyara, na ni jamii ambazo awali zilikuwa haziishi kwenye nyumba bora, lakini sasa hivi ukipita Manyara, Wamasai, Wairaki, Wahadzabe wapo katika nyumba bora ambazo zinawaka umeme. Hii peke yake ni mapinduzi makubwa sana katika sekta hii, na ni maeneo ambayo viongozi wangu hapa mnaweza mkapata pahala pa kujivunia kwamba tumeweza kubadilisha jamii za kifugaji, kuzitoa kwenye maboma na kuziweka kwenye nyumba, lakini kuzitoa kwenye vibatari na mwanga wa kuni na kuzipa mwanga wa nishati ya umeme. Huko kote tunahitaji tuweke mkazo mkubwa katika maeneo machache yaliyosalia ili wananchi wote waweze kupata huduma hiyo, miradi hii ikamilike kwa wakati. Naomba tu nitambue juhudi kubwa ambazo zimefanywa na miradi yenu. Mkoa wa Manyara una vijiji takribani 440, lakini zaidi ya vijiji 266 sasa hivi ninavyozungumza vina umeme unawaka, na tuna vijiji vichache kama 174 ambavyo tunategemea vitawaka kabla ya kufika mwezi Juni ya mwaka 24. Wakandarasi wapo kazini na kazi zinaendelea. Tunahitaji mkazo tu wa kuhakikisha kwamba tumeweka msukumo ili kazi imalizike katika muda uliotakiwa. Lakini pia ndugu washiriki, naomba niwajuze Wiki moja iliyopita, mkoa wa Manyara ulisaini mkataba kwa ajili ya mradi wa mageuzi wa Rural Electrification Densification Program Round 2C, ambao mradi huu tunategemea uende kugusa vitongoji vipatavyo 1097 mpaka mradi utakapokamilika. Lakini mkataba ambao tumeusaini juzi unakwenda kufikia vijiji 243. Yaani vitongoji 243. Vitongoji hivi vyote 1097 vitakapokamilika itakwenda kusaidia kuongeza idadi kubwa sana kwenye vitongoji ambavyo vingefikiwa na awamu ijayo ya REA ambayo tunategemea ihamie kwenye vitongoji. Kwa huu ni mradi mwingine ambao tunaamini sasa unakwenda kukusanya nguvu pamoja na mradi mkubwa wa REA kwenye kuongeza jitihada za kuifanya Manyara iweze kuwaka. Kwa mipango hii ya pamoja, kama nilivyosema, maendeleo ni lazima yapatikane. Mimi pamoja na wananchi wa mkoa wa Manyara tunathamini sana juhudi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kundi la washiriki wa maendeleo haswa katika eneo hili la nishati. Kazi inayofanya ni kubwa na wananchi wa mkoa wa Manyara wamenituma nije niwashukuru. Tunawashukuru sana. Lakini pia naomba niwatake TANESCO kwa kushirikiana na REA wahakikishe kwamba wakandarasi hawa wanamaliza miradi mapema. Lakini masharti ambayo yanawekwa katika mikataba yawe ni masharti ambayo yanawafanya hawa wakandarasi wasimamie utekelezaji katika muda uliopangwa. Lakini hawa wakandarasi ni lazima wajue kwamba wanaposaini mikataba ile wanatakiwa wafanye utekelezaji bila kuwa na sababu nyingi. Kama walipanga mafundi 6, basi mafundi wawe 6. Kinyume cha hapo ndio ucheleweshaji wa miradi unapotokea.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nishati kubwa tunazozifanyia kazi kwanza ni umeme na pili ni nishati ya kupikia. Kwa upande wa nishati ya umeme, tuna umeme huu ambao tuna panua miundombinu ya kusambaza umeme ya TANESCO. Tunaita grid extension, ambayo ndio miradi mnasikia mikubwa, mradi wa kupeleka umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili, miradi ya ujazilizi, miradi ya pembezoni mwa miji wanaita peri-urban kwa Kiingereza. Hiyo ni miradi ambayo tunafanya na TANESCO, lakini pia tuna miradi ya umeme ambayo iko nje ya TANESCO. Kwa mfano jana tulienda Darakuta, kule tuna support wazalishaji umeme kwa kutumia nishati jadidifu. Kwa hiyo anaweza kutumia maji, anaweza kutumia jua, anaweza kutumia upepo. Muhimu akiwa na uwezo wa kuzalisha nishati maeneo ya vijijini, sisi wakala nishati vijijini huwa tuna support. Na hawa wazalishaji binafsi wa maeneo ya vijijini wako aina mbili. Kuna wale ambao wanazalisha umeme kwa kutumia nishati jadidifu kuingiza kwenye grid ya taifa kama jana tulivyoenda Darakuta, na kuna wengine wanazalisha umeme alafu wenyewe pia wanasambaza kwa wananchi. Tuna miradi mingi hizo tunaita grid ndogo, yani mini grids, ambayo yeye anakuwa na grid kake, anazalisha umeme hapa na ana mifumo ya kusambaza umeme, anauza umeme kwa wananchi. Kwa hiyo ndio miradi ya umeme ambayo tunaisambaza. Na hali ya upatikanaji umeme sasa hivi upande wa vijiji, katika vijiji 12,318, vijiji karibu 11,300 vimeshafikishiwa huduma ya umeme. Na katika hivyo vilivyobaki ni kama 1,000 na kama 10 na kitu hivi. Vyote viko kwenye mpango na wakandarasi wanaendelea na kazi, na matarajio yetu kabla ya kuisha mwezi Juni mwakani vijiji vyote vitakuwa vimeshafikiwa na umeme. Tukishamaliza vijiji, ndani ya vijiji tunajua kuna vitongoji. Hatua inayofuata sasa ni kuingia kwa nguvu kubwa zaidi kwenye vitongoji. Kwa nguvu kubwa zaidi kwa sababu sasa hivi tumeshaanza, lakini tumeanza kwa nguvu kubwa kuipeleka kwenye vijiji. Ukisikia mradi wa ujazilizi, basi hiyo ni miradi ya kupeleka umeme vitongojini.
Katika mkutano huu tumetoa hakikisho kwa wafadhili kwamba tutahakikisha fedha zao ambazo wanazichangia katika kuendeleza miradi ya umeme vijijini na hiyo miradi jazilizi inatumika ipasavyo, na tutaweka mifumo sahihi kabisa ya wazi kuhakikisha kwamba fedha zinatumika ipasavyo. Na katika kuhakikisha hilo, Tumekuwa tunasimamia karibu sana na kwa kushirikiana na REA na TANESCO kuhakikisha miradi yote ambayo imefadhiliwa inatekelezwa kwa wakati na kama ilivyopangwa.